Hii ni nini? Eh? Ah, mpe bibi hapo kwanza.
Kidogo kidogo kidogo. Hapa msisogee sana.
Hawa wazee hawa. Naombeni kiti jamani.
Mie Makonda,
Aya, msikizeni bibi hapa.
mimi naitwa Sada Hasani Kabea. Nimedhulumiwa kiwanja changu hapo ninapokaa. Nilijenga nyumba kubwa huku mbele ikabakia huku uani. Nikaenda Dar es Salaam kumuuguza mume wangu, alipofariki nikakuta pale nyuma wamejenga.
Mimi nimeomba kiti hapa, mnapeleka kwingine.
Sijui ananisikia.
Bibi subiri kwanza. Aya, niambie.
Nilienda Dar es Salaam kumuuguza marehemu mume wangu mwaka 1900.
Weka vizuri tu microphone. Umedhulumiwa nini?
Eneo langu nilikuwa tumejenga nyumba kubwa mbele, huku nyuma ndo nilikokwenda Dar es Salaam, kaugua mume wangu akafariki, tukazika, nikarudi ukuta wamejenga kule nyuma.
Nani?
Nauliza, naambiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ndo aliuza hapo.
Mwenyekiti wa serikali ipi?
Nikamwita
Serikali ya mitaa ipi?
huko Kiloleni, mtaa wa Bahati.
Kiloleni.
Nikamuuliza yule mvulana, kwa nini umejenga hapa, umeuza hapa? Akasema eti serikali ya sasa haitaki mtu awe na eneo kubwa. Nikamwambia mbona nyumba zote hizi mstari mzima tuko sawa sawa, kwa nini umeuza kwangu wengine ukuwauzia?
Kwamba serikali haitaki mtu na eneo kubwa.
Akana ndio alivyoniambia. Nikamwambia bwana usinidanganye.
Yuko hapa mwenyekiti wa mtaa?
Be?
Yupo hapa?
Huyo marehemu kaishafariki.
Mwenyekiti wa mtaa yuko hapa?
Yupo.
Hapo kwenye mkutano umemwona?
Hapa hayupo, hawezi kuja.
Anaitwa nani?
Anaitwa Amina Mlisho Lugowi na mwanamke, mwanaye huyo ndo anayechukua.
Ni mwanamke. Aya, mwenyekiti Amina njoo. Yuko wapi?
Diwani wangu Shabani Mlingilili. Mtafute
Mwenyekiti wa mtaa yuko wapi? Diwani wa kata yake yuko wapi?
diwani ndo ananisaidia, Shabani Mlingilili.
Diwani Shabani yuko wapi? Wanakimbia eh?
Shabani Mlingilili kajitahidi sana.
Aya, njoo huku, njoo huku mbele huku, anakuja diwani.
Hati zangu hizi nikienda mahakamani nashinda, anarudi anakata rufaa, ananiambia mimi mwizi, nimeiba kwake. Hivi hapa nimeambiwa nilipe sehemu ile aliyojenga niongeze na kwangu.
Aya, diwani anakuja. Aya, mpe microphone diwani hapo.
Hati zangu hizi zote za kujenga.
Unamfahamu bibi? Eh? Aya, njoo huku mbele kabisa ukae naye karibu hapo.
Se.
Haya, bibi unamfahamu?
Ndio.
Na mtu aliyechukua eneo lake unamfahamu?
Ndio.
Ulichukua hatua gani kama diwani?
Hii kesi ina muda mrefu sana. Imefikia hatua sisi tukaipeleka kwenye baraza la ardhi. Ndio kwa anashughulikiwa, mara ashinde huyu, mara ashinde huyu. Mara ya mwisho ameshinda huyu bi mkubwa, katakiwa atafute madalali wa kwenda kumuondoa yule mwingine. Kutamaki naye akakata rufaa. Ikawa ndio bado inasikilizwa.
Kwa bado haijaisha. Iko ngazi gani? Iko ngazi ya baraza la kata au wilaya?
Ngazi ya wilaya.
Kwa kila akishinda bibi yule bwana akata rufaa.
Ndio.
Siku ile ile
Na yule baba ameshaingia kwenye ile eneo
Lina muda mrefu sana ameshaingia kwenye ile eneo.
tangu 2003 mpaka leo miaka 20 na huu tumeanza wanne.
miaka 20.
Hataki kuhama pale, anasema mimi Tabora nzima mimi mchawi huniwezi.
Na kweli tukienda mahakamani tunapewa tarehe, anaambiwa yeye kashinda, nimlipe pale, na wakati eneo langu na hati zangu hizi hapa nilizopatia pale.
Eneo alilochukua kwa bibi lina ukubwa gani?
Huyu bi mkubwa ndio eneo lake kubwa zaidi. Yule aliyochukua ni kaeneo kadogo, lakini akataka kwenda tena mbele kwenye eneo lingine. Wale aliowakuta tena kwenye hilo eneo lingine kidogo wakawa wajanja, si wana nguvu nguvu tofauti na huyu.
Kwa kakandamizwa kwa sababu hana nguvu.
Ndio.
Na
Mkuu wa wilaya yuko wapi? Eh? Kamishna wa ardhi yuko wapi?
hivyo nimeambiwa nimlipe pale eneo lingine.
Enjo. Wewe uko Tabora? Ushasikia hii kesi ya namna hii?
Bado sijaisikia mheshimiwa, lakini tunaweza tukaanza leo.
Sasa sikiliza.
Hati zangu hizi.
Huyu kamishna wenu namfahamu. Mimi sikuelekezi kama mwenezi,
Sawa mheshimiwa.
kama ndugu yako.
Kabisa mheshimiwa.
Huyu bibi kwanza hapo leta 100,000.
Amepata, tutampatia.
Kwanza mpe bibi 100,000 ya kuburudisha angalau akapate soda ya baridi.
Sawa.
Lakini jambo la pili, naomba msimamie huyu bibi kama mama yako mzazi.
Ndio kabisa mheshimiwa.
Yaani sikiliza kwa masikio yote, kwa sababu huyu akiwa na furaha maisha yako yatabarikiwa.
Amin.
Bibi, nenda kwa kamishna.
Asante.
Na pole. Haya.